Unakumbuka tarehe 30 ya mwezi wa sita mwaka 2024 ambapo mchungaji Peter Msigwa aliweza kuachana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kujiunga na CCM huku akiendelea kupiga madongo mazito kwa upande wa CCM. Moja kati ya kauli ambazo zimekuwa zikiibua maneno mengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye mtandao wa X ni pamoja na kauli ambayo alisema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni kikundi cha SACCOS ambacho kinaongozwa na mtu ambaye anatamani kuona maisha yake yote anakuwa ni kiongozi, na kwenye moja kati ya helikopta ambazo anatembelea ameweka sura yake baada ya kuweka logo ya chama. Hayo ni maneno ambayo yalibua mijadala ya walio wengi na wanachadema wakawa wanaendelea kumpiga majungu mazito sana ndugu yetu mchungaji Peter Msigwa kwa kile ambacho alikuwa amekizungumza. Na ikumbuka kwamba mara baada ya kuweza kuondoka, Godbless Lema alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana, alisema kwamba ameumizwa zaidi na taarifa za mchungaji Peter Msigwa kuondoka Chadema, maana alikuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni nguzo kupitia chama hicho, lakini anatamani kuona kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, basi anaweza kuwa ni mtu ambaye anajifunza mambo mengi kupitia yeye. Sasa zile taarifa ziliweza kumuumiza zaidi na kuweza kutoa kauli ambayo imekuwa kama ni kauli mojawapo iliyomtesa na kuumiza zaidi moyo wake. Mtu mwingine ambaye alimzungumzia Peter Msigwa ni pamoja na wakili Boniface Mwabukusi ambaye pia na yeye aliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza. Na moja kati ya video ambazo tuziposti sisi Baharia TV ni pamoja na interview ambayo ilikuwa imefanyika na wakili Boniface Mwabukusi akiwa anazungumzia kuhusiana na namna ambavyo amefanya maamuzi yake Peter Msigwa kama mwanasiasa na kama mwanachama wa siasa Tanzania ameamua kufanya uchaguzi wake na ni haki yake pia kuweza kutoka chama kimoja kwenda chama kingine. Ikiwa kwamba Msigwa alitoka kwenye chama cha NCCR Mageuzi akaja Chadema, basi ana nafasi pia kutoka Chadema kwenda CCM kama ambavyo amekuwa amefanya. Lakini kumekuwa na watu ambao wamekuwa wakiendelea kumzungumzia mchungaji Peter Msigwa kwamba ni msaliti, amekisaliti chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, licha ya kwamba walio wengi walitamani aendelee kubaki. Lakini mijadala imekuwa ni mizito, watu wakitaka kuweza kufahamu chanzo kikubwa ni kipi ambacho ameweza kukifanya na yeye kuweza kuondoka kupitia chama cha Demokrasia kwenda CCM. Ili hali walio wengi wanasema kwamba huenda sababu ya yeye kushindwa uchaguzi wa kanda ya Nyasa kumempelekea kuweza kuondoka kupitia chama hicho na kuelekea kwa wapinzani. Na moja kati ya interview ambayo alifanya mchungaji Peter Msigwa ni pamoja na interview ambayo alifanya mwezi wa sita ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusiana namna ambavyo alikuwa amehujumiwa kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ilipaswa yeye aweze kushinda, na akawa ametoa mfano kwamba kwenye baadhi ya nyadhifa ambazo zilikuwa zinawaniwa siku hiyo katika kanda ya Nyasa, watu ambao wapo upande wa mchungaji Msigwa waliweza kushinda wote, kasoro tu wenyekiti wa kanda ya Nyasa ndiyo yeye aliweza kuanguka, lakini akasema kwamba kuna fedha zingine ambazo zimekuwa zikipitia na fedha hizo zimetumika kama rushwa ya yeye kuweza kushindwa. Sasa hii ikawa ni mijadala mizito pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo watu wengi wakawa wanasema hiki ambacho amekifanya mchungaji Peter Msigwa huenda sio sahihi, kwani hakupaswa kuweza kuonekana kwamba anazungumzia uchaguzi, licha ya kwamba alionekana kwamba amekata rufaa ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu aliweza kumshinda kwa kula takribani kwa asilimia 3 ambazo zilimfanya yeye aweze kushindwa kwa kupitia huo uchaguzi. Lakini walio wengi wakawa wanaendelea pia kuzungumzia na kuongea zaidi. Wachambuzi wa siasa wameendelea pia kumpiga madongo na wamekuwa akionyesha moja kati ya kuwa hana misimamo thabiti kwa kila ambacho amekuwa akizungumza. Na video ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya mchungaji Peter Msigwa ni pamoja na video ambayo alikuwa amesimama anazungumzia kwamba endapo siku atakuwa ametoka kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kujiunga na CCM, basi nyumba zake zitakuwa zinachoma moto na wananchi wa Iringa pale ni ruksa kuweza kuchoma moto nyumba zake pamoja na magari ambayo alionayo anayomiliki, basi anawaruhusu wananchi kuweza kuchoma moto. Je, hili litatokea ama itakuwaje? Lakini pia kwa upande wa Freeman Mbowe pia naye aliweza kuzungumza kwamba uoga Siku zote huwa haufai mbele ya vita, unaweza ukashindwa vita kwa sababu ya uoga. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Mbowe mara baada ya kuonekana ameumizwa na kile ambacho aliweza kukifanya ndugu yake ama mwanachama mwenzake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii ilikuwa ni tofauti baada ya walio wengi sana kuendelea kuandika kupitia kwenye mitandao ya kijamii, ikawa ni tofauti na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye yeye wala hakuongea kitu chochote. Sasa hii leo pia kwenye mkutano wa hadhara ambao umefanyika akaweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa mchungaji Peter Msigwa, ikiwa huyu ni mmoja kati ya marafiki zake ambao wamekuwa karibu sana na mchungaji Peter Msigwa. Yeye kupitia kwenye video ambazo zinasambaa sasa hivi kupitia kwenye mtandao wa kijamii siku ya leo, Lissu ameweza kuzungumza. Ikiwa ni siku chache tangu mchungaji Peter Msigwa kutimkia Chama cha Mapinduzi CCM, makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu ameeleza kusikitishwa na uamuzi huo akisema, kwa kujiunga na maadui zangu wa kisiasa sasa nitalazimika kukutana naye kama hasimu wake wa kisiasa. Lissu amesema hayo leo Jumanne Julai 2, 2024 ikiwa ni siku chache ama siku nne zilizopita tangu mchungaji Peter Msigwa aliyewahi kuwa mbunge wa Iringa mjini wa chama cha Chadema na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa kutimkia CCM. Msigwa alitambulishwa kuwa mwanachama mpya wa CCM Juni 30, 2024 mbele ya wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC na chama hicho katika kikao kilichofanyika Ikulu Dar es Salaam na kuongozwa na mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa hayo ndio ambayo yameweza kuibua maswali mengi sana kwa baadhi ya watu wakiweza kuendelea pia kuzungumza kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na hii na haya maamuzi ambayo ameyafanya mchungaji Peter Msigwa na kuweza kutimkia kwenye kule kwa CCM ambako asilimia kubwa ya walio wengi bado wamekuwa na utata na chama hicho na wamekuwa wakishindwa kuweza kukielewa ama kushindwa kuweza kuzungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikifanywa na CCM. Je, hili ni pigo la aina gani ambalo Chadema watakuwa wamepigwa nalo kupitia kwa Peter Msigwa mara baada ya kuonekana ameshajiunga sasa na wapinzani ambao Chadema wamekuwa nao vita kwa muda mrefu, huku walio wengi wanatamani kuona japo kuwa Mpina naye anaweza kujiunga na Chadema, na Chadema kama kawaida yao wanaweza wakamchukua na kuweza kumpitisha akawa ni moja kati ya wagombea urais kwa mwaka 2025. Hili linaweza likaja kutokea kama lile ambalo lilitokea mwaka 2015 kwa Edward Ngoyai Lowassa ambaye ni waziri aliyekuwa waziri mstaafu na alishafariki dunia mwaka huu. Mimi naitwa Ezekiel Mteru kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.